Moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unakutanisha vigogo wawili wa Tanzania, mchezo wenye hisia kubwa, ni miongoni mwa dabi kubwa barani Afrika ikiwa inashika nafasi ya pili, dabi ya Kariakoo, Simba na Dar es Salaam Yanga Afrika. Hivyo Simba na Yanga zinapokutana, basi shughuli huwa ni pevu, shughuli huwa ni kubwa kwelikweli. Nyasi za Benjamin Mkapa kuwaka moto, mchezo ambao unatazamwa kwa karibu zaidi, Simba wakihitaji zaidi ushindi katika mchezo wa leo ili kujihakikishia mazingira mazuri ya kusogea nafasi ya pili, lakini pia kumpunguza ile gap ambalo wameachwa na Dar es Salaam Young Africa ambao wapo kwenye msimamo kileleni wakiwa na pointi zao 55. Hivyo mchezo unaenda kuamua nini hatima ya Simba katika mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Yanga wao wanataka waendeleze pale pale walipoishia kwa msimu uliopita kwa raundi ya kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ambapo walibuka na ushindi wa bao 5-1, mabao mengi kweli kweli ambayo yamewapa hasira Simba Sports Club, nao kusema basi wanaenda kulipa kisasi kwa kupoteza mchezo huo kwa idadi kubwa ya mabao. Ni mchezo ambao unatazamwa sana. Tumeviona vikosi vyote viwili chini ya kocha Abdaki Benchika kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia Miguel Gamondi ambaye amefanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi ambacho kinaanza leo. Hivyo kufanya mabadiliko kunaweza kuashiria kuna kitu ambacho kinaenda kutokea baada ya kutamatika mchezo huu kwa dakika 90. Hivyo ni mchezo ambao utakuwa na hisia kubwa kwelikweli. Timu zote mbili zipo kwenye ekaeka za kuweza kuwania kucheza hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga akibuka na ubingwa basi wa Ligi Kuu Tanzania Bara anaenda moja kwa moja CAF Champions League, lakini pia Simba ambaye yupo nafasi ya tatu anahitaji zaidi ushindi ili kusogea nafasi ya pili naye kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika na kutoa timu mbili ambazo zitaenda kule. Hivyo Simba endapo akipoteza mchezo huo anasalia nafasi ya tatu na kuwa katika hatari ya kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, ambalo kwa tetesi za hivi karibuni ni kwamba kombe hilo limefutwa na kuwekwa African Football League. Lakini pia katika mchezo huu wa leo, mchezo wa dabi ya Kariakoo, basi mengi yanatazamwa. Tunataraji kuona mambo mengi, hususan wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo kwa upande wa Simba Fred Michael Koblan, lakini pia Karabaka, bila kumsahau nani huyu Omar Jobe naye ambaye amesajiliwa katika kikosi hicho kupitia dirisha dogo. Hivyo wanaenda kuonyesha nini katika dabi ya Kariakoo. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa tumemwona Joseph Gwede ambaye amesajiliwa dirisha dogo, lakini pia bwana mdogo Shehani naye akisajiliwa. Hivyo tutarajie tuone mengi, lakini pia aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports Club Augustine Okra Magic naye ambaye alisajiliwa na Dar es Salaam Young Africa katika dirisha dogo, naye tunatarajia kumuona katika kiwango gani katika mchezo wa leo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unakutanisha vigogo wawili wa Tanzania, Simba na Yanga. Je, nani kuibuka na ushindi? Tusubiri dakika 90 zitamua mchezo huo. Lakini kwa haraka haraka tumeviona vikosi vya pande zote mbili. Kwa haraka haraka tumeona namna ambavyo makocha wamefanya mabadiliko katika vikosi hivi vinavyocheza leo. Hivyo joto bado ni kubwa, pressure ni kubwa kwa pande zote mbili. Abdaki Benchik bado hana pressure, kwa maana akipoteza mchezo wa leo basi kutakuwa na hatari zaidi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na Yanga akishinda basi mazingira ni mazuri kuelekea kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tutasubiri tuone nini kitatokea baada ya kutamatika mchezo huu. Salia hapa hapa, kama bado hujaungana na wenzako basi nikusubscribe ili usipitwe na yale mengi ambayo nitakuwa nikikusogezea.